Mtazamaji wangu, kambaridi kwa siku ya leo kana kupeleka namna gani? Lakini hata ikiwa hivyo ni wakati wake, wacheni tusikie hata hiyo baridi, tuendelee na kufurahia, maana ni majira na majira huwa yanafika ama yanakuja na yanapita. Basi ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu Pst.Elizabeth Emmanuel ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba ni siku ambayo utaweza kusema ya kwamba umebarikiwa vilivyo na mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo mtazamaji wa Undugu TV na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina langu ni Pst.Elizabeth Emmanuel. Nafanya kazi katika chuo chetu cha Eastern Kenya Integrated College na nashukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo. Somo letu tutatoa katika kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, na ndio nitaweza kusoma. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliheshimu, kulicha na kuliabudu jina lako siku ya leo kwa sababu ya ukuu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Mungu ishie na kutawala, tunatubu kwako kwa lolote ni chukizo siku ya leo. Posa Bwana ukaweze kutusafi tukisikiza neno lako, Bwana ukazungumze nasi. Asante kwa sababu niko mbele zako. Mungu ishie na kutawala, nitumie kama chombo chako tu, nikapaaze sauti na kunena ukuu wako. Sisi zote tukaweze kubarikiwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno na ujumbe wa siku ya leo, Mungu anataka kutujulisha ya kwamba ako upande wetu. Neno ambalo tumeweza kusoma katika kitabu hiki cha Zakaria. Zakaria ni nabii katika manabii 12 ambao katika mgao wa Biblia wanaitwa minor prophets. Huyu nabii, kuna ujumbe ambao tunachukua kutoka katika hiki kitabu cha nabii Zakaria. Biblia imesema ya kwamba kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na papo hapo tu Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Vile nimetangulia kusema ni ya kwamba Mungu ako upande wetu. Na akiwa upande wetu, Biblia inatuuliza ya kwamba ni nini ambacho tunaweza kuogopa wakati Mungu ako pamoja nasi. Wakati Mungu ako pamoja nasi katika safari hii ya Ukristo, katika maisha haya tunamoishi, ni nini ambacho tutaogopa? Na nitatoa mfano kidogo, kama vile mtoto anaweza kuwa anaongozana na baba yake na hatari itokee. Huyu mtoto anajua hakika kwamba ako na security, ako na tumaini, na yeye hata kama ataogopa, lakini yeye atajua hakika ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kunidhuru kwa sababu niko na baba yangu. Ni vivyo hivyo sisi kama Wakristo. Biblia imesema ya kwamba wakati Zakaria alimwona Joshua na shetani alikuwa amesimama mbele, katika mkono wake wa kuume. Na hakuwa amesimama tu, lakini alikuwa anataka kushindana naye. Sijui ni jambo gani ama ni hali gani katika maisha haya unaona ni kana kwamba Unaweza kushindwa katika safari. Naweza kukuambia ya kwamba usihofu, usione ya kwamba uko peke yako. Mungu ako upande wako. Mungu ako upande wako. Usihofu, usiogope, kwa sababu katika hii hali shetani anaweza kuwa amejitokeza katika maisha yako. Na ninazungumza sana juu ya parenting, ulezi. Wakati huu tunalea watoto wetu, wakati huu tunaendelea kufanya kazi kama wazazi, tukaweze kuona generation ya watoto wetu imeweza kuimarika. Ni kama shetani amesimama upande wa watoto wetu na anataka kumaliza maisha yao, na anataka kuangamiza ndoto zao, anataka kumaliza kilicho ndani yao, na analeta mafundisho mengi na zaidi sana katika mitandao. Na kuambia kile ambacho kitaweza kukusaidia ni kujua ya kwamba Mungu wako upande wetu. Hata kama shetani amesimama kando ya watoto wako, hata kama shetani amesimama kando ya mme wako, amesimama kando ya kazi yako, na ukiendelea kupiga hatua, ukiinua mguu tu upige hatua, hatua yako ya imani, unaona ni ya kwamba huwezi, kwa sababu shetani amesimama kando yako. Hii isikutishe. Ujumbe ninao siku ya leo kwa ajili yako, ya kwamba Mungu ako upande wako. Haijalishi sarakasi ambazo shetani anafanya katika maisha yako, haijalishi ni mbinu gani shetani ametumia, lakini kitu kimoja ambacho kinanitia moyo ni ya kwamba hata kama Mungu ako upande wetu, ni vizuri tujiulize swali hili ya kwamba je, mimi ninamtumainia huyu Mungu? Kwa sababu katika mahali ambapo tumesoma ya kwamba Bwana akamkemea shetani. Na ile jambo ambalo ningependa ikaweze kukutia nguvu ni mstari huo wa pili ukija kuisha, unasema ya kwamba na Bwana na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? God is giving testimony about your life. Is God able to give testimony about your life? Alitoa ushuhuda wa mtumishi wake Yoshua na akasema huyu huwezi kumguza, huyu huwezi kumfikia. Bwana na akukemee. Jambo ambalo tunapaswa kuijua na kuitenda siku ya leo ni kujiuliza ya kwamba am I connected to God? Does God know me? Mungu ananijua, Mungu ananitambua kama mtoto wake, na kama ananitambua, haijalishi ya kwamba shetani atakuja kusimama kando ya familia yako, haijalishi ya kwamba shetani atakuja na kusimama kando ya mme wako. Many women now they live a life that they are afraid because wakati waume zao wanatoka na kwenda kazini, anakaa maisha ya kujiuliza, sasa nitajua ako na nani? Sasa nitajua anakifanya kitu gani? Usiogope dada yangu, ni kujua ya kwamba ni kumtumainia huyu Mungu. Connect yourself to this God and all will be well. Pray for your husband and all will be well. Muombee huyu mume wako wakati akitoka, wakati ako kazini, usichoke kumuombea, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati Yoshua alisimama akiwa mbele ya malaika wa Mungu, shetani alisimama kando yake. Si kumaanisha kwamba kwa sababu tumeokoka hatutapatwa na majaribu. Si kumaanisha ya kwamba kwa sababu tuko ndani ya Kristo hatutapata magumu. Lolote ambalo tunalipata katika maisha haya ni kuamini Mungu ya kwamba so long as I am in God, so long as I'm saved, so long as I've registered myself as a child of God, hatupaswi kuogopa hata shetani akisimama kando yetu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu anatupigania vita. Aliweza kupigana vita hivi na akaweza kutoa ushuhuda. Jambo la muhimu ni ujiulize, ukitafakari neno hili, jiulize ya kwamba je, mimi Mungu anaweza kunitolea ushuhuda? Na kama anaweza kunitolea ushuhuda, sina haja ya kuogopa hata dhoruba ikiinuka, hata maji yakiwa mengi, hata jaribu likiwa kubwa namna gani, hata changamoto ikija katika maisha yangu, napaswa kujua ya kwamba He is on my side, ako katika upande wangu. Na kuna mwimbaji aliimba, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu. Na ni vizuri kujua hakika ya kwamba hata kama atakupigania, tusiimbe wimbo tu, tusitamke maneno tu, sisi tujue na tuhakikishe ya kwamba we are connected to God. Na ningependa kukupea mfano mzuri sana. Wakati simu yako imeisha moto, unaenda unaiweka kwa socket yako. Ukiweka kwa socket yako, uamini tu inaendelea kuingia moto. Ni vizuri uweke switch yako on. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tunaweza kuwa tunasema ya kwamba tuko na Mungu, tuko ndani ya Mungu, and our switch are not on. We are not connected to God. Na hakuna jambo ambalo litaweza tendeka hata tukianza kuscream na tuanze kusema Mungu ni kama ameniacha. Make sure that your switch, your charger and your switch is on. The socket, kuna stima, yeah? Na switch yako wakati umeenda ukaweka ile charger yako pale, umeweka ile button ya switch on, kwa sababu ikiendelea kukaa off, ndio hata shetani akisimama kando yetu tunaona ni kama Mungu hatupiganii hizi vita. Tukae tukijua hakika ya kwamba kama we are connected to God, ako upande wetu. Kama vile alikuwa upande wa Joshua na vita akapigana. Na hii ni jambo lingine ya kujua ya kwamba tuamini ya kwamba anaweza. Tukiwa tumejiunganisha na huyu Mungu, tumemkubali kama Mwokozi wa maisha yetu, tumekubali Kristo, tumekubali akuwe mtawala wa maisha yetu, tuamini anaweza. When we are doubting him, when we are doubting God, ndio maana tunaona hata maombi yetu hayafiki. Ni vizuri pia tujue ya kwamba wakati hata ukienda kando, kwa sababu sisi ni wanadamu na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata tukienda kando, tusione ya kwamba mahusiano yetu na Mungu yameisha. Tujue ya kwamba vile tulivyo, yeye anatujali na anatutengeneza tukaweze kufaa katika kazi yake. Huyu Mungu ako pamoja nasi na atatutetea hata pasipo sisi kujua ya kwamba anafanya hivyo. Ningependa kukushauri siku ya leo ujue ya kwamba Mungu ako upande wako. Don't despair. Usife moyo. Usione ya kwamba shetani amekushtua na ugonjwa, shetani amekushtua na mambo ya kifamilia, shetani amekushtua na mambo ya kikazi, na wewe uanze kuona ni kama hautaweza. Nataka kukutia moyo siku ya leo kukuambia ya kwamba He is on our side. Mungu ako upande wetu, hatupaswi kuogopa, hatupaswi kukua na wasiwasi, na anatujali sana kama watoto wake. Msikilizaji na mtazamaji wangu, siku ya leo, wewe ni kinga ambacho kimetolewa kwa moto. You are saved. Don't shake, don't lose hope. Na katika imani yako, kaa ukijua ya kwamba Mungu ako katika upande wako, na lolote ambalo linafanyika analielewa na ataweza kukusaidia. Bwana akubariki, neema yake ikakutoshe, na katika hali zote tukae tukimtegemea huyu Mungu. Let us remind ourselves that we should connect ourselves to him so that we may be sure any trouble, jambo lolote likitokea, he is there for us. May God bless you and may his grace be sufficient to you. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuomba ni kwa ajili ya neno lako. Ulisimama na mtumishi wako Joshua na ukaweza kumpigania vita, hata kama alikuwa amevalia mavazi chafu. Mungu ishie milele, ulipigana vita kwanza na baadaye akatolewa mavazi chafu na akavalishwa mavazi mengine. Vivyo hivyo kama wanadamu, tunajikabidhi mbele zako kama watoto wako. Tunajua hakika ya kwamba hatustahili mengi ambayo yametukumba, tukauacha utukufu wako. Tunaomba msamaha kwako Bwana, uishie na kutawala kwa sababu unatujali. Tutendee kama vile ulitenda na mtumishi wako Joshua. Neema yako ikatutoshe na ukaendelee kutukumbusha ya kwamba wewe uko katika upande wetu. Wengine wote wanaweza kutukimbia, wengine wote wanaweza kutuacha peke yetu, lakini tunajua hakika ya kwamba siku ya leo umezungumza nasi, tukajua ya kwamba uko katika upande wetu. Jitwalie sifa kwa maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki.
Amen. God bless you.
Ndugu zangu, dada zangu, ni kweli kabisa Mungu yuko upande wetu. Unaweza kuwa mahali ambapo umeweza kufikia, ukaweza kuona ni kweli kabisa vita ambazo umeweza kukumbana nazo, unaona ni kwamba utaweza kuishia mahala pale. Lakini tumeweza kukumbushwa na tukaambiwa ya kwamba Mungu yuko upande wetu, na kama Mungu yuko upande wetu, hawezi akatuachilia kamwe. Ataweza kutupigania hizo vita, maana yeye ni baba yetu na yeye anatujali na hawezi akaachilia mtoto wake kamwe. Endelea na kuamini ya kwamba na kujua hayo yote ambayo unakumbana nayo, kuna yule ambaye anapambana nayo mbali si wewe. Achia Mungu hizo vita zote, hizo changamoto zote ambazo unaweza kuwa ukipitia, na uamini na ukae ukijua ya kwamba Mungu ako upande wako na hawezi akakuachilia kamwe. Na hayo ambayo unaweza kuwa unayaona, unaweza kuwa unayapitia, hautamalizikia pale. Mbali Mungu ako pamoja nawe na anakutetea na atasimama pamoja nawe na hatakuachilia kama mtoto wake, na utaweza kumaliza ukiwa mshindi. Ni Jumamosi ambayo naamini ya kwamba kuna wengine huwa mnaenda katika ibada kwa siku ya leo. Mkienda katika ibada, nawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na akaweze kuwabariki. Na kwa wale ambao mtaamka katika kufanya kazi tofauti zile ambazo mlikuwa mnapania kufanya kwa siku ya leo, pia ninaomba Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi, Mungu akaweze kuwalinda na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mnasema ya kwamba tuko na chadhi ya aina hii, tunaenda mahala fulani, Mungu akaweze kuwaongoza na Mungu akaweze kuwalinda na mkaweze kuwa na hiyo sijui niseme tu ni chadhi inafaa na ya kufaa mbele zake Mwenyezi Mungu, na mkamshukuru, maana mtaweza kuona nguvu zake katika hizo sherehe ambazo mko nazo kwa siku ya leo. Tupatane tena hiyo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ili tukaweze kubarikiwa tena na neno lake Mwenyezi Mungu. Bye bye.